Ngam. Mangam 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 ngam ngam. Mangam ngam. Mangam ngam. Mangam ngam. Mangam ngam. Mangam ngam.
Pole Tom.
Kiukweli shemeji, nikushukuru sana sana.
Asante.
Karibu kahawa. Hiyo pengine itakusaidia usipate usingizi.
Mambo gani sasa? Ndoto hadi baa? Sija kuona mimi jamani. Mbona mang'amng'amu amezidi, tunaandamana hivi wazee? Kimetokea nini? Mambo ya kijinga haya. Baa tangu lini mtu akaota? Ukiota baa uko zako klabu una dance unacheza na peace kali, tunaota tena tunakabana kabana. Kumbe sijaenda nyumbani mimi. Ee Mungu nisaidie. Nisaidie. Nisilale mimi, nibaki hapa hapa baa. Hivi hivyo tukinoma noma. Sasa sijafungua. Noma au kamu? Si wote binadamu. Kwa nini tunapelekeshana pelekeshana wazee? Ah, maeneo ya kula bata. Ndo sisi watu wa anasa tupo hapa, mnatufuata mpaka huku ili iweje? Mtu akilewa si afatwi. Ah, jamani mpaka baa. Uwe.
Mangam ngam. Mangam ngam. Mangam ngam.
Hapa ingii ndani mtu. Leo naishi hapa hapa nje na kesha. Kwa sababu ukiingia ndani kitandani ndo kuna maajabu zaidi. Ukigusa tu kidogo tu chuma ipo.
Anza kusikiza vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ajabu ajabu, maana yake nini bwana? Mtu anaonekana kama huna akili. Mnashindwa kufanya mambo yenu, mnaniandama mimi tu. Mimi pia binadamu. Natakiwa ni fight, niendelee na mambo yangu kimaisha. Kwa nini mnaniandama andama kila siku mang'amng'amu tu ndani ya nyumba? Yaani mnakuwa kama mmetumwa bwana. Sasa leo nakesha hapa hapa. Yaani kama samaki ndani ya maji. Yaani yupo kwenye maji anaangalia. Ukimvua anaangalia. Umempeleka unamuosha anaangalia. Unamkaanga anaangalia. Unamchemsha anaangalia. Umepiga vitu vyako bahati mbaya umekula na jicho kitoa anaangalia. Ndio leo mpaka asubuhi. Janja nyani kuisha jua. Mchawi usingizi. No way out. Mzungu anakuambia no problem, yani hakuna usingizi. No sleeping. Leo wima tu hivi hivi. Hali mtu. Ndio silali. Mwanzo mwisho. Nakwambia ukitaka kupoteza hapa ningekuwa na beseni langu la maji ya moto hapa. Naweka. Nalikanyaga. Au maji ya baridi. Nakanyaga usingizi unakata piu. Piu, usingizi hakuna, hakuna ndoto. Piu. No manga mngam. Troti troti. Silali. Leo halali mtu leo nakoma. Leo nakoma nao mwanzo mwisho. Nitalala. Hii rahisi sana. Hii kama samaki kumwekea nyungu nyungu. Faster. Usingizi nao. Halali mtu leo. Leo wima. Kama tunakesha kwenye kigodoro. Yaani zile shubete bete bakali mbete bete bete nipo. Buli mbete gende bete bakali mbete nipo. Te te nipo. Pepe kale gende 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 gende. Yeah. Nakukataa. Yule mtu au mtu? Ino mbwanga. Kola wile kuli. Ah. Ijambuli. Mbona maweruweru? Ah, ndo kusema ndoto zina makusudi hivi. Tutakuwa mawe. Ha? Ha. Shida tayari. Asubuhi. Sio kweli. Asubuhi jamani.
Za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Malaba. Ndiyo mdogo wangu.
Kaka, nimeona jana umerudi nikakuacha tu. Naona hujaniambia chochote kuhusu swala la mganga, kasemaje?
Nisamee bwana. Unajua jana nilivyorudi nilikuwa nimechoka sana, afu mambo yakawa mengi. Kwa hiyo nikashindwa kukwambia chochote. Bwana, nimekwenda kwa mganga vizuri, nimekutana naye na uzuri wake yule mganga kapiga ramli mbele yangu. Kapiga ramli ya kwanza wa, ramli ya pili wa. Kaita majini yake, sijui subiani, sijui makata, sijui jini gani, jini gani. Kila akipiga ramli, kila akipiga ramli, imeonekana kabisa hakuna tatizo lolote. Yaani hakuna kitu kinachomsumbua shemeji yangu kinachohusiana na masuala ya uganga. Mpaka mimi nikajiuliza, sasa kama bwana ana tatizo, haya yanayoendelea yanatokea wapi? Na kwa nini inakuwa hivi? Kapiga ramli. Lakini usipate tabu. Kwa sababu mimi nimeamua kulipambania hili jambo, shemeji yangu apone. Kwa kuwa yule mganga wa kwanza akaniambia kwamba hajaona chochote, itabidi niende upande wa pili. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Kwenye shughuli zangu za kuendesha matrekta, yani siwezi kulima shamba la mtu mpaka niende kwa mganga alipime ile shamba, aliangalia uzito wake, aniambie nianzie wapi, nimalizie wapi. Mimi nina waganga wengi. Yani kama naamua kuanzisha group hapa, ni wengi sana. Kwa hiyo kwa kuwa yeye kasema hamna kitu, acha niende upande wa pili nikaangalie kuna nini kinachomsumbua Tom.
Kaka, mimi nimekuelewa, ila sasa hapa ninachochanganyikiwa, mimi sielewi mume wangu nini kinamtesa.
Yani mimi nachanganyikiwa zaidi yako. Yani nachanganyikiwa zaidi yako mdogo wangu. Yani nini kinachomtesa Tom?
Alafu kaka, yule Ponela yule alikuja jana, yule jirani yetu yule Ponela.
Nani? Yule bigi. Ehe, ndio.
Yule sasa alivyokuja amesema hivi, kule kanisani kwao kule wanafanya maombi. Kwa hiyo alikuwa anaomba amchukue mgonjwa apelekwe kwenye maombi. Mchungaji wao yupo vizuri tu. Nikamwambiaje kaka, kuna sehemu kaenda, jibu utakalolipata la huko basi tutakwambia.
Kwa hiyo mimi ninachokuambia ni kwamba upunguze sana kuangalia TV. Kwa sababu hayo matatizo yanayokutokea ya kuumwa macho, sijui kufanya nini, ni kwa sababu unakaa muda mwingi sana kwenye TV. Wewe mtu gani unakaa kwenye TV hadi saa 6, saa 7? Eh?
Hata sio hivyo. Yaani kichwa tu chenyewe kimeweza kuniuma muda mrefu.
Hamna bana mke wangu. Tom.
Si jambo baya, ni jambo zuri. Unajua tulipofikia sasa hivi tunatafuta almanusula ya bwana Tom aweze kupona. Na kwa sababu yeye amesema tuende kwenye maombi, sio mbaya, tunapiga miguu yote miwili, tunapiga kona wenyewe, tunakuja kufunga nyewe kwa kichwa. Cha msingi wewe ongea naye, muulize tuanzie wapi, tumalizie wapi. Lakini kabla hatujakwenda huko kanisani mawili, nikutane naye mimi niongee naye, au tukutane naye pamoja tujue tunaanzia wapi, kwa sababu lengo shemeji yangu Tom apone.
Sawa kaka, basi ngoja nimpigie simu.
Sawa, mpigie tena, mpigie kwa haraka kabisa tujue tunafanyaje. Haya dadangu. Hili sasa ni balaa. Na nikisema nimwambie ukweli dadangu, na kwenda kuigombanisha familia, kwa sababu mganga ameniambia kabisa tatizo liko upande wa mke wake Tom, na upande wa mke wake Tom ndo sisi hapa. Siwezi kumwambia ukweli. Siwezi kumwambia ukweli. Hivi sasa huyu ni nani anayemchezea shemeji yangu Tom kwenye familia yetu? Nani? Yani nani anayemchezea shemeji yangu Tom? Nani? Kichwa changu kinachanganyikiwa.
Tom.
Vipi ndugu yangu?
Wewe una ndugu kama mimi. Tena futa kabisa. Wewe mwambie basha yako. Nisahau.
Wewe Tom, hebu sikia.
Wewe. Umenitokea usiku unaniniga hivi, unaning'iniza, alafu unaniambia eti nitakuua. Wewe unafikiri kuua masiala?
Poa. Wewe unaona mimi chizi? Unaona mimi mchawi wako, si ndio?
Ndio wewe mchawi.
Tom, wewe utakuja kunikumbuka.
Nikukumbuka wewe Mama Roda, hebu tembea bwana hapo wewe. Wewe una umuhimu gani duniani wewe, kazi ya kutaka kuua wenzako tu. Maziwa.